Well, before we call it a wrap, Othaya constituency in Nyeri County is renowned for its serene landscape and also rich agricultural land. The constituency holds historic significance, having been represented by the late President Mwai Kibaki as its Member of Parliament prior to the constitutional changes. In this month's episode of Know Your Legislator, JJ Kioria focuses on areas the constituency has prioritized for development as financed by the National Government Constituency Development Fund. I want to thank you for watching on behalf of our sign language interpreter, Lucy Mwaura, and the entire Prime Edition team. We'll be back again tomorrow from Nairobi, Kenya. Good night and enjoy the segment Know Your Legislator. Bye-bye.
This is Othaya constituency in Nyeri County, nestled in the Central Highlands. It boasts of rich soils, thriving coffee and tea farms, which dot the area and are the main economic mainstay. The constituency is also home to a significant hydropower generation water project, the Chinga Dam. The area MP Wainaina Wambugu is a first-term legislator, having been elected in 2022. His journey to elective politics was motivated by the late President Mwai Kibaki, who served as the region's MP for 3 decades. So what inspires his leadership?
Kulikana na mtu kama huyo, unajaribu kurelate vile mambo alikuwa anafanya, kujaribu kuvaa viatu yake. Mimi nilikuwa najua Kibaki alikuwa anataka nini. Alikuwa anataka masomo.
In a sit-down with Wambugu, he tells us that they have prioritized upgrade of dilapidated schools that lack proper infrastructure.
Education, masomo ndio ile kitu haiwezi kuibiwa na haiwezi kuisha. Unajua biashara itakufilisika, lakini masomo hakuna mtu atakuibia, utaenda nayo. Na zamani, miaka hiyo ya zamani, miaka mbele yetu, wazee walikuwa wanasema ni tajiri sababu ako na shamba kubwa. Saa hii mtu ya tajiri ni yule amesoma.
Apart from repainting and installing new roofing in 26 schools, the classrooms have also received a facelift following tiling of the floors. Primary schools such as Kairia, Witima, Thunguri, Gikurwe, Kiaguthu, Gishami, Firithia, Wagura, and Kirai also received new infrastructure. Witima Secondary School in Karima Ward, for example, is among schools set to benefit from a new administration block.
Hii administration block ilikuwa dogo sana, na ndipo Mheshi akaona ipanuliwe, na ndiposa akasema ijengwe ingine hapa, ndiposa kila mwalimu atoshee. This is the modern school hapa katika hii ward ya Karima. Hii ndio shule ile iko na the modern administration block.
The constituency has also devised ways of saving monies allocated to schools for infrastructure development through a labor-based skill program.
Tumesaidiwa na mheshimiwa ambao Wainaina anataka mafundi wa kijiji hapa. Niko na mafundi wa hapa, hakuna mtu anatoka mbali. Na tumejenga sawa sawa.
Sasa tumepewa hii kazi na mheshimiwa na imetusaidia sana sababu tunapata majukumu ya kila siku.
Ninarudisha shukurani kwa mheshimiwa juu tunapata ya kukula kila siku, na hii kazi tunafanya wanawake wanaume. Hapa hakuna kazi ya mwanamke ama mwanaume. Hii kazi ni Wambugu anasema wanawake waendelee na maisha ya kulea watoto. Ndio maana tuko hapa nikiwa mmoja wa wanawake wenye wanafanya kazi hapa.
Kabla ya kupewa pesa na mheshimiwa Wambugu, shule ilikuwa dilapidated, lakini baadaye akatupatia shilingi milioni 1 na 3.2, alafu tukajenga, tukarenovate 9 classrooms, alafu tukabakisha shilingi milioni 1 na 61,000.
Hatukuwa na madarasa ya kutosha. Kulikuwa na Ukumbi mkubwa pale ambao haungefanyika chochote. Kulikuwa na room nyingine hapo ilikuwa imesahaulika. Kwa hivyo tumeona kwamba shule yetu imepata maendeleo mazuri tangu ifanyiwe huo ukarabati.
I'm a businessman. And najua I'm a businessman, I'm a contractor. Wakati unaenda kufanya kazi ya contract, kwanza unahesabu faida yako kwanza. Your interest is your profit, not what you are going to do. Is your profit as a contractor. Lakini mwenye kufanya labor based, his interest ni ile shule, sababu ni interested, ni part, ni moja wa hiyo shule. Kwa hivyo wakati anakuja kujenga, analipwa pesa hapo na anatumia hapo.
They also procured lockers and chairs for all grade 8 pupils. Additionally, the constituency holds an open-air vetting process for bursary applicants in every village to ensure only deserving cases are supported.
Nilikuja kurealize pesa mingi ya CDF inapotelea hapa hapa na corruption. Mara ya kwanza wakati tulianza hii wakati nichaguliwa, mtu anatengeneza shule yake fake shule, fake, na anasema ako na watoto na anaregister watoto na hakuna. Sasa tukasema tutakwenda kwa every village, watu wanataka bursary, wana queue, wazazi wa queue. Kama uko na mtoto shule, queue hapa. The area people they know each other. Hakuna mtu hajui mwingine huko. Kwa hivyo kama sio area hiyo hutaenda kufanya queue. Kama huna mtoto hutaenda kupanga laini. Kama uko na pesa hutapanga laini, sababu utasikia hiyo aibu.
6,000 students in boarding schools, 7,000 in day schools, 7,000 learners in special schools, 13,000 students in middle-level colleges and vocational institutions, and 7,000 students in universities have also benefited from bursaries. The constituency has adopted a financing model for day scholars to pay 1,000 shillings as school fees per term. Owing to the topography of the area and the rampant rains, some roads are impassable. To aid the movement of people and goods, some roads have been cemented, and this include Gituge, Bariagai Road, Kirimiri Kamwea Road, and Matiraine Kagongo Road.
Kama vile unaona hii barabara vile ilikuwa zamani, ilikuwa imeharibika kabisa, hatukukuwa tukienda. Na hapa katika hii factory yetu iko hapa juu, ndiye Bariagai ndiye ina produce ile kahawa mingi sana. Kwa hivyo tulikuwa tukiteseka, lakini wakati mjumbe tulimchagua akakuja akaona vile tunateseka, aka sementi hapa kwenye hii kamlima kalikuwa kitusumbua sana, aka sementi yote, na sasa maneno ya hapa tumekuwa mzuri sana.
Ulipewa 62 million. You are supposed to account. Unafaa kuhesabu hiyo 62 million imefanya kazi gani. Watu wale wako Kenya hii sasa wamesoma. Hapa kuna mainjinia, kuna watu wa hesabu, wanajua mara milioni moja ni pesa ngapi. Wanajua hii barabara kutoka pale imekula pesa ngapi. Ulipewa 62 million. Tuonyeshe pesa yetu iko wapi.
Over 25 murram roads are being upgraded, while the Chinga Dam Moirongi Road is being recarpeted. As a means of boosting security, funds from the CDF have been used to repair police posts and refurbish Shiriaine Assistant County Commissioner's residence.
Sasa stima kwetu, I can tell you, tumeweka kidogo kama huko Mahiga tumeweka huko, tumeweka huko Karima, na kuna ile inakuja ya kumaliza mada ya Karima. Hiyo stima yote tumemap up na itawekwa.
To complement the fund's efforts, the legislator launched a foundation registered under his name to support the vulnerable by offering them shelter, scholarships and economic empowerment projects.
Nimesaidiwa na watu tukamaliza nyumba ya matope yote. Kutoka ya matope tukakuta mtu mwingine hata ya matope, ingine ni ya mbao lakini karuma kadogo na ako na watoto kama 5 ama 6. Tunaondoa nyumba, tunajenga nyumba ya room 3. Tunaweka gutters, wengine tunanunua tanki ya maji, tuna cement hiyo nyumba. Sasa kutoka hapo tukajiuliza, hawa watu wanaogea wapi? Huwezi kuogea kwa hii nyumba. Wanaoga saa ngapi? Sababu mtu aoge saa 5 usiku naenda kwa madisi huku kwa shamba. Na kama ni msichana akijuka na mikora huku nje itakuwa namna gani? Sasa nikawajengea choo, tunajenga choo na bathroom.
Kuwa ya matope, tulikuwa tunaonyeshewa ndani, hata mheshimiwa alikuja akaona tulikuwa tunanyeshewa, hata alikuwa ndani saa hiyo kulikuwa kunanyesha.
John Jacob Kioria, Channel 1.